Kwa kuzingatia wingi wa mapato ghafi, mkoa wa Dar es Salaam umekusanya mapato mengi zaidi kuliko mikoa mingine for understandable reasons, lakini bado tunasema we can do more or we can do better than that. Wamekusanya bilioni 167.5 ikifuatiwa na mkoa wa Dodoma shilingi bilioni 89.4 na mkoa wa Pwani shilingi bilioni 48.7. Mkoa wa Rukwa umekuwa wa mwisho kwa kusanya shilingi bilioni 9.4, ukifuatiwa mkoa wa Katavi kwa kusanya shilingi bilioni 13.6 na mkoa wa Simiyu shilingi bilioni 14. Uchambuzi unaonyesha kuwa mikoa hii imeongeza ufanisi ikilinganishwa na mwaka wa fedha 2021, kwani mkoa wa Rukwa ambao ulikuwa wa mwisho ulikusanya shilingi bilioni 8.2, mkoa wa Katavi bilioni 9.7 na mkoa wa Simiyu bilioni 11.4. Hata hivyo, mikoa hii inakuwa ya mwisho kutokana na uchache wa halmashauri. Nadhani hii ni jambo la kunoti pia. Taratibu zetu za kusoma mapato, tuna majiji, manispaa, halmashauri za mji na halmashauri. Sasa nikianza na halmashauri za majiji, katika hii kipindi cha mwaka Julai hadi Juni 22, halmashauri ya jiji la Tanga imeongoza kwa kukusanya mapato kwa asilimia 113 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam asilimia 108, halmashauri ya jiji la Arusha asilimia 104, halmashauri ya jiji la Dodoma asilimia 103, halmashauri ya jiji la Mwanza asilimia 100 na halmashauri ya jiji la Mbeya imekuwa ya mwisho kwa kusanya asilimia 92. Upande wa halmashauri za manispaa, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga imeongoza kwa kusanya mapato kwa asilimia 125 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya manispaa ya Kigamboni na Ubungo, zote zimepata asilimia 118 na halmashauri ya manispaa ya Moshi asilimia 117. Katika kundi hili halmashauri ya manispaa ya Mtwara imekuwa ya mwisho kwa kusanya asilimia 78 ya makisio ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya manispaa ya Lindi asilimia 90 na manispaa ya Morogoro asilimia 91. Halmashauri za miji. Halmashauri ya mji wa Mbulu imeongoza kwa kusanya asilimia 140 ya makisio ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya mji wa Mafinga asilimia 129 na halmashauri ya mji wa Ifakara asilimia 125. Halmashauri ya mji wa Nanyamba imekuwa ya mwisho kwa kusanya asilimia 71 ya makisio ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri za mji wa Korogwe asilimia 84 na halmashauri ya mji wa Geita asilimia 88. Halmashauri ya mji wa Mbulu imeongeza ufanisi kwani kwa kipindi cha miaka mitatu mfululizo imekuwa ikishika nafasi ya mwisho kwenye halmashauri za mji kwa kusanya shilingi bilioni 1 kwa mwaka. Sasa wengine ambao mmekuwa halmashauri zikifanya vibaya, pengine kuna haja ya kuona Mbulu wamefanyaje ili kuweza kufanya improvement. Nimalizie na halmashauri za wilaya. Halmashauri ya wilaya Kibaha imeongoza kwa kusanya asilimia 247 ya makisio ya mwaka, lakini tumetaja hiyo spike, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya Mlele asilimia 185 na halmashauri ya wilaya ya Morogoro asilimia 158. Halmashauri ya wilaya Bumbuli imekuwa ya mwisho kwa kusanya asilimia 58 ya makisio ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya Korogwe asilimia 67 ya makisio ya mwaka na halmashauri ya wilaya ya Bunda asilimia 70. Matumizi ya mapato ya ndani ya halmashauri. Mamlaka za serikali za mitaa zimegawanywa katika makundi mawili katika kuchangia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kutokana na mapato ya ndani yasiyolindwa. Kundi la kwanza ni halmashauri 17 zinazopaswa kuchangia asilimia 60 ya mapato ya ndani. Kama nilivyosema awali, kuna grupu mbili, above 5 billion wanachangia asilimia 60 ya mapato yasiyolindwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, lakini halmashauri ambazo zinakusanya chini ya bilioni 5 wanatenga asilimia 40. Uchambuzi unaonyesha halmashauri zimetumia bilioni 297.7 katika kutekeleza miradi ya maendeleo sawa na asilimia 43 ya mapato yasiyolindwa ambayo ni shilingi bilioni 689.5.
Halmashauri tatu zimetumia asilimia 60 au zaidi ya kiasi cha mapato yasiyolindwa. Halmashauri 42 zimetumia kati ya asilimia 40 hadi 59 na halmashauri 139 zimetumia chini ya asilimia 40.